Kwa mwaka juzi wakulima wa Sibwesa walivunjika migongo na kukatishwa tamaa, na mpaka leo hata mimi mwenyewe sijalima pamba. Ukipiga hesabu watu walima pamba ni wachache, kwa sababu ya kipigo ambacho tulipigwa mwaka juzi. Unauza leo pamba, mfano mwezi wa 6 umeuza pamba, unakuja kupewa hela tena robo mwezi wa 12. Hapa katikati umeuguza, umeugua, una njaa, eh? Unakuta mtu anakufa kwa sababu ya kukosa huduma, na wakati ameshaikopesha serikali pamba. Sasa mkulima huyu kama mfano Mashaka, uikopesha serikali pamba, empangalieni kati ya mkulima huyu mlahoi na serikali. Hivi kweli mkulima unaweza kukopesha serikali pamba? Serikali ndio kuhurumia wananchi wake. Hasa ilikuwa ni ajabu leo mkulima kama mimi nikopesha serikali pamba na kudhulumika jumla umomo. Kuna wengine ila kwa hapa hawatazungumza. Kifupi, kuna watu wanadai mpaka leo.
Tumeshukuru sana kwa uuzaji wenu mlioleta mwaka huu, tumeshukuru. Mwaka juzi tuliteseka na mwaka jana tuliteseka, lakini kwa mwaka huu tumeshukuru.
Kakutana na hoja za mwaka ulioisha, madai ya pamba kwamba kuna wakulima walikuwa wanadai hawajalipwa. Kwa hiyo katika ufuatiliaji nikawa naendelea kuuliza kwa mwaka huu hali ikoje. Nikapata taarifa kwamba hapa Sibwesa uzinduzi umeshafanyika, pamba imeshakusanywa, wakulima wameshalipwa, pamba inaendelea kubebwa inapelekwa kiwandani. Lakini nikasema hapana, nataka kuwa Tomaso, nataka niwasikie wakulima wenyewe waniambie kama kwenye pamba kuna tatizo, ili kama lipo tatizo tulijue mapema na tulitafutie dawa. Tusisubiri mwishoni msimu umekwisha, kuna mlolongo wa wananchi wanadai fedha zao. Kusikia kutoka kwenu, mambo ni mazuri au mambo sio mazuri, na kuna changamoto gani kwenye pamba. Na nashukuru wote mliosimama, mmesema kwenye pamba safi.